Hii si ya kusahau.
Kwa sababu leo TBT fulani hivi amazing, tunapigia Mkenya fulani ambaye kijana anafoka. Speak of people ambao walipaonia masuala ya kufoka pale Mombasani. Kijana kutoka Kilifi huyu, yaani anaitwa jemedari wa kweli. Wachana ule jemedari wa pale maeneo ya Bamburi, huyu ni jemedari kutoka maeneo ya California pale. Wengi wanamjua kama Master Kimbo. Yani it's been a minute guys. Wale mashabiki shakiki wa Master Kimbo leo hii namkalisha katika hisi ya kusahau. Tuangalie kama tampata basi. Bismillah. Yo Master Kimbo.
Yeah, the general, sasa hao yule the general mkongwe Silendo Master Kimbo, mtoto wa Sofia aka mtoto Bonaiza,
Bwana the street major.
au sio?
Inakuwaje bro?
Poa poa, niambie kakangu, vipi? It's been a long time.
Ah, mwanangu yani umepotea sana bro.
Yenyewe kama vipi, lakini ukiona chuma kimetulia jua huwa kina mshindo mkali sana.
Pigo tena zaidi, Simba akitulia anatunga sheria wanasemaga.
Na pia usione amenyeshewa ukafikiri ni paka, it's still the lion.
Pigo tena zaidi. Kitengo kinaitwa hisi ya kusahau.
Yeah.
Tunapigia Mkenya anatueleza instant moja ambayo ishai kumtokea maishani ambayo hajawahi kuisahau.
Aha.
Moja tu.
Aha.
Ni gani kwako ambayo ishaitokea ambayo haujawahi kuisahau kamwe?
Issue ambayo ishanitokea mimi maishani, ya kiuzuri ama ya kiubaya ama ya kiskeli za mitaani.
Mwanangu tupe ya kiuzuri ndio tumalize siku vizuri. Umesikia nimeraimu hapo mwanangu?
Nakusikia miraimu pia mpaka mimi nimesikia pia vizuri. Kama vipi do, nasikia kama naweza zunguka ka santuri.
Wewe. Ehe.
Wonderful. Ni kitu ambayo imehappen yani kwenye maisha yangu ambaye ni nzuri na siwezi sahau kweli. I have a daughter, a very beautiful one, a cute one.
Wow. Wow.
Yeah, huyo yani she's my everything.
Yaani ana miaka mingapi?
Yeah, ana miaka iko tu na miezi.
Wow. Kwa hivyo ni kitu cha recent yani.
Yeah, respect yeah, cause yani sahii ameingia mwezi wa 5 and she's very cute.
Wow.
Ukiingia kwa page yangu utamwona hapo akiweka smile kama la babake vile.
Pigo tena zaidi hapo hujachezwa kamwe.
Yeah, sicheza sana kabisa. Alafu juu nini pia nikiwa mdogo mimi nilikuwa kwa nikinyonya kidole, nilikuwa kinyonya kidole cha gumba na yana nyonya hiyo hiyo.
Naam. Kwa hivyo mwanangu hapo ni huyo ni wewe kabisa.
The genes yani passing to generation to generation.
Wow, anaitwa nani?
Anaitwa Alia,
Alia.
Baby Alia Kimbo, ama jina lingine ni Sofia Omar, yani Mama Naiza.
Pigo tena zaidi boss wangu. Congratulations kaka. Na kuona una headline pale kwenye ile ni launch ya Dede ama nini ile?
Ya kabisa. Ya Gede.
Kuna launch fulani inakuja sijui ni ya Dede, inaitwa Dede launch sijui.
Yeah. By the way, lakini mimi nimewachia wafanye mambo then after ikiwa iko full watanambia.
Pigo tena zaidi.
But mimi
Nimemwona Ali amepozi pale amevaa pinki. Ah, mwanangu ni wewe.
na smile ya kistyle na boshori lake she's fresh.
Bosheri lake hapo unaona umeandika Alhamdulillah she's now 3 months old baby Alia Omar.
Yeah. Saido amemaliza mwezi wa 4, sahii kwa 5.
Ah, mwanangu nzuri.
I love her so much.
Nimemwona.
She knows that.
Pigo tena zaidi.
Anajua mpaka sauti, alafu ni msanii. Naweza mrekodi peke yake, lakini je, hana maneno hana maneno ya kuongea, lakini kuna sauti ambayo anaweza itoa ikawa ni kama moto ule ambao wa kuotea, sababu anaongea ile oh.
Ah! Oya. Au sio?
Wonderful.
Navyokujua mwanangu utarekodi uweke kwenye ngoma wewe.
Wanafunzi. Nitaiweka ya by the way, kuna ngoma yake ambayo naifanya
Ehe.
amazing sana na iko na feeling na inanitouch mpaka nikiimba nasikia vibaya yani. Na sio vibaya kwa vibaya, nasikia vibaya kulingana ni nzuri.
Au sio?
Yeah.
Inaua kwa ufupi.
Ya, na inaua na vitu vangu hivyo ni mauano yani. Yani timamu, wazimu, haramu.
Eh bwana, shukran sana Master Kimbo kuongea nasi hapa Radio 47.
Kabisa, mimi pia nashukuru sana Bilimia. By the way, I miss you and I salute you. Kama vipi tusipoteane lakini.
Inshallah bwana, nitatokezea California alafu tuonane.
Kama vipi nikuchomea samaki wa kuchoma kama vipi baba kio yani utoshi.
Haina noma kaka.
Peleke kule mikondoni kule ukavue jodari mwenyewe kama vipi hata kutupa ndani ya maji utajiju hiyo.
Sawa mwana.
Haina noma mkongwe timamu.
Anaitwa Master Kimbo. Ukipata mahali bosi wangu, njoo tukulipe na hii si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.